Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule vya Gilgal pamoja na Gilgal Sekondari pamoja na shule ya msingi ya Gilgal. Kwa muda huu naomba nikaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa uweze kushiriki na mimi kuanzia hivi sasa mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo haya. Naikaribisha, mimi naitwa Dickson Kanyika. Naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kushiriki na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo tutafikia tamati ya matangazo haya. Kwa muda huu naomba nipitie ujumbe wako wewe ambaye umepata kushiriki na mimi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako na pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, YouTube na vile vile Twitter. Nikianza na huyu hapa wa kwanza, anasema tunawapata vizuri kabisa, ujumbe wenu ni mzuri sana, Mungu awabariki sana. Anaitwa Mashanjara Hederu kutoka Same kule Kilimanjaro. Huyu mwingine anasema haya, ujumbe wake ni mrefu kweli kweli. Anasema watu wa Mungu tuamke kiroho, hakika Bwana anakuja, lakini tunapaswa kutenda mema yanayompendeza Mungu kwa kushika amri 10 za Mungu. Anasema Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi 17, anasema na dalili za kuja kwa mwana wa Adam ni hizi. Mathayo 24:1-51 amekuwekea hapo uweze kusoma hicho kitabu. Ujumbe wake ni mrefu kweli kweli, naomba kuishia hapo ili tupate kusoma ujumbe wa wewe mtazamaji mwingine pia ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Haya, huyu mwingine anasema nakifuatilia kipindi chenu vizuri sana, hakika mko vizuri sana Star TV. Anasema ama kweli tunapata ujumbe wenu vizuri na umetugusa sana. Mwinjilisti Andrew Chikwanda anaitwa Ayubu kutoka Njombe Mji Mwema. Asante kwa ujumbe huo mfupi, naomba niishie hapo kwa kipindi hiki cha kwanza, na hapo baadaye nitarejea pia kwa ajili ya kusoma ujumbe wako wewe ambaye umeendelea kushiriki na sisi. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Kwa muda huu uliosalia naomba nimkaribishe Mwalimu Emmanuel aweze kutufungulia mkutano, na baada ya hapo wimbo wa mkutano utafuata kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kurejea hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Karibu sana Mwalimu Emmanuel kwa ajili ya kutufungulia kipindi.
Asante. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu mwenye nguvu, tunasema asante kwa kuweza kutulinda hatimaye tumefika katika muda huu katika kipindi hiki cha mahubiri. Mungu, tunamtanguliza mbele zako mhubiri wa kipindi cha leo atakapokuwa akienda kutubariki kupitia somo hili. Gusa roho za watu mahali mahali waweze kulielewa neno lako na hatimaye waweze kumjua Mungu wa kweli. Wabariki wasikilizaji mahali mahali waliko, wajulishe kweli yako ya andiko takatifu. Hata sisi nasi katika ukumbi huu tubariki, utupatie uelewa juu ya kile ambacho Biblia inatuambia. Mungu, tunakualika utawale mahubiri haya kuanzia mwanzo na hata mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu Sifa zote, heshima, utukufu, mamlaka, sote tuseme haleluya. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tuketi. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Na wakaribisheni sana katika somo letu linaloendelea siku ya leo. Naamini kabisa wengi mnazidi kubarikiwa kila sehemu na kila mahala. Mbarikiwe sana mahali pote mnapotusikia. Pale Sumbawanga, Mungu awabariki sana. Pale Mpanda, Mungu awabariki sana. Pale Tabora, Bwana asifiwe sana. Kule Bukoba, Bwana asifiwe sana kwa sababu mnatupata kwa uzuri wote. Pale Tanga, Mungu awabariki sana. Tunapata jamani jumbe zenu nyingi sana na tunashindwa kuweza kuzimaliza zote, lakini yale yote mnayotuletea yanatutia moyo, hivyo mbarikiwe. Tunaendelea na masomo yetu. Tunaendelea na masomo yetu. Somo la siku ya leo linahusu hukumu. Hukumu. Jamani, niwaambie, hukumu ipo kwa mwanadamu. Hukumu ipo kwa mwanadamu. Lakini si kama hukumu hizi zinazofanyika katika ulimwengu huu ambazo zinakuwa na vitisho vingi sana tena vya kuogopesha. Lakini nataka niwalete siku ya leo, wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, hukumu ipo. Yale uliyoyatenda katika muda unaoishi katika dunia, katika sayari hii, hayo ndiyo yatakayokupelekea katika hatima ya maisha yako. Kumbe hukumu ipo, na Mungu atatuhukumu sisi wanadamu wote tunaoishi katika ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii, na yeye ndiye aliyewekeza. Amewekeza vitu vingi katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, leo hii uone wewe kwamba ni wa thamani kubwa na Mungu amekuweka kwa makusudi maalum. Hakuna mwanadamu aliye sawa na wewe, hakuna. Ndio maana kidole gumba, ile alama ambayo ipo katika kidole gumba chako, hakuna mtu yeyote aliye na alama hiyo. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba Mungu amekuweka wewe maalum na kwa makusudi maalum. Amewekeza talanta zake, amewekeza vitu vingi, akili ndani yako. Amekupa kazi ya kufanya katika ulimwengu huu. Mungu hajakuumba kwa ajali, na wala wewe mwanadamu hujawepo duniani hapa kwa ajali. Ni mpango wa Mungu sahihi kwamba mwanadamu awepo, fulani awepo katika ulimwengu huu. Sasa Mungu anataka jambo fulani toka kwako, hatima ya maisha yako. Kama ni miaka 70, kama miaka 60, kama miaka 50, kama miaka 90, kama miaka 100, basi Mungu anataka umefanya nini katika ulimwengu huu. Hukumu ipo na Mungu atatupima kwa kila jambo tulilolifanya. Niwaambie wapendwa watazamaji, tungali hai, tungali hai ndipo tunapopimwa. Tukifa Hatuna cha ziada tena. Maisha yetu yote yatakomea baada ya kifo. Matendo yetu yote yatakomea baada ya kifo. Baada ya hapo, Mungu ndiye mwamuzi wa yale uliyoyafanya. Lakini jambo la pekee kwamba upendo wa Mungu wa ajabu. Mungu aliupenda ulimwengu sana hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Yesu anasema, mimi ndiye njia na uzima, aniaminie mimi hata japokufa ataishi. Maisha yetu sisi wanadamu yako mikononi mwa Yesu peke yake, hakuna mwingine. Awe ni Mchina, awe ni Mjapani, awe ni Mwafrika, awe ni Msafa, awe ni Mkinga, awe ni Muwanji, au Mbena, au Msukuma, au Muhaya, wote maisha yetu yako mikononi mwa Yesu. Hatima ya maisha ya mwanadamu awaye yote yako mikononi mwa Yesu peke yake. Yeye ndiye anayeweza kuamua kwamba wewe baada ya kuishi duniani sasa uendelee kuishi tena milele. Huyu Yesu peke yake. Ndio maana anasema mimi ndiye njia na uzima, aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Upendo wa Mungu. Sasa nataka niwaambie mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji wangu, hukumu ipo, tutahukumiwa. Lakini jambo la kufurahisha, tunaye mtetezi. Haleluya, tunaye mtetezi. Yesu anasema, njooni ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Wewe mwanadamu, kilichopo, unajua sisi wanadamu, nataka niwaambie, hatujawa kamili, tuna mapungufu chungu mzima. Ndiyo maana yuko mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Tunapeleka mizigo yetu, tunapeleka udhaifu wetu, tunapeleka mapungufu yetu, tunapeleka ujinga wetu kwa Yesu. Yesu ndiye mtetezi wetu. Mchague Yesu awe mtetezi wako katika mahakama ile kuu itakayofanyika. Wewe hutasimama, wewe hutaongea, atakayeongea ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe unaona jinsi ilivyo kwamba wewe mwanadamu hutakwenda ukasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na kusema mimi nakuja kujitetea hapa, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Huwezi. Matendo yetu yote yameharibika, mawazo yetu yote ni machafu, kila kitu tulicho nacho kimeharibika. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, Yesu pekee ndiye atakayesimama badala ya wewe. Ndio maana tunatakiwa sisi sote tungali hai sasa tumchague Yesu ambaye yeye ndiye atakuwa mtetezi wetu katika mahakama ile, mahakama ambayo inakwenda kukata shauri na hatima ya maisha yetu. Yesu pekee ndiye atakayesimama. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie kabisa, wewe hutaweza, kwa sababu matendo yako yote ni mafu, mawazo yako yote ni machafu. Yesu pekee ndiye atakayebeba dhamana. Unajua katika Biblia Mungu ni wa pekee sana. Mungu ni wa pekee sana. Alituona kama sisi wanadamu tumeanguka katika dhambi. Angalia pia katika kitabu hiki, tusome tu katika kitabu hiki cha Isaya, Zaburi 113. Tusome Zaburi 53 pale mstari wa pili. Zaburi 53 mstari wa pili anasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Hebu tuangalie tena, ukisoma pale inapoendelea sasa pale katika Zaburi hiyo hiyo 53 mstari wa 2, lakini tuendelee chini yake pale anapozungumza hivi. Zaburi ya 53 mstari wa 2 na wa 3 anasema hivi: kila mtu, mstari wa 3, kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Kumbe sisi wanadamu tumeoza, hatufai kwa jambo lolote lile. Sasa mtu pekee atakayetusaidia na kututetea mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ni Yesu. Mchague Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mchague Yesu kama wakili wako wa pekee atakayesimama na kubeba madhaifu yako, na kubeba ujinga wako, na kubeba yale uliopungua. Yeye ndiye anayebeba dhambi zako. Yeye ndiye atakayesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na kusema, huyu fulani, huyu ninabeba dhamana yake. Yesu. Kumbe tumchague Yesu. Lakini pamoja na hayo, nataka niwaambie tutasimama katika mahakama ya mbingu. Kila mmoja atahukumiwa kutokana na kile alichokifanya. Angalia katika kitabu kile cha Mhubiri 12 mstari wa 13 na 14, anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa libaya. Mungu atahitimisha kuangalia maisha yako ya mwanadamu ulioishi katika ulimwengu huu, yapi uliyoyatenda mema na yapi uliyoyatenda mabaya. Mwisho wa siku Mungu ndiye anayetoa maamuzi kwamba huyu mwanadamu anastahili uzima au la. Mungu wetu ametuachia neno moja katika Kumbukumbu ya Torati 30. Mungu wetu ametuachia kwa sababu tumepewa uchaguzi. Uchaguzi huo ni sisi wenyewe kuamua kwamba tuweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu au la, au tuweze kuishi tunavyoona sisi. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 19 hadi 20 anasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kumbe mbele yako we mwanadamu umechagua, kuna njia mbili, uzima na mauti, baraka na laana. Lakini neno la Mungu linakushauri chagua uzima, chagua baraka, upate kuishi, upate kuishi. Yesu anasema katika kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 15, anasema hivi: ukinipenda mimi Yesu, kama umenichagua mimi Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa ndugu zangu wapendwa, Yesu anatuhitaji sisi wanadamu tuweze kuishi kutokana na mapenzi yake Mungu. Mapenzi yake Mungu nazo ni amri zake Mungu, hakuna kitu kingine. Kutii amri zake, maagizo yake. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu, kwa sababu Mungu ametoa vyote kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Ni kweli tuliasi, ni kweli tulianguka katika dhambi, ni kweli tulikula tunda, na hukumu yake ilikuwa ni kifo na kupotea milele. Lakini upendo wa Mungu sasa unatuvuta kwamba mwanadamu upate kuokolewa, kwamba ukimwamini Yesu Kristo basi utapata uzima wa milele, hutapotea. Na Yesu huyo huyo anarejea anasema kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukinipenda utazishika amri zangu. Kumbe kipimo chetu Cha kuonyesha upendo kwa Mungu wetu, ili tuweze kusimama imara na kustahimili siku ya hukumu, tukubali kabisa kuzishika amri zake. Tunapokubali kuzishika amri zako, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, ila ni kwa neema. Uwezo wa Mungu unapokuja ndani yako, unapokuja ndani yako, kwa maana nia kwanza kwamba umekubali kutii amri za Mungu. Na jambo la pili ni uwezo utokao juu mbinguni kukusaidia kuyatii mapenzi ya Mungu, yale ambayo wewe umeyaamini na kwamba unakubali kuyatii. Mungu atakusaidia kwa namna hiyo. Sasa sisi wanadamu, wapendwa watazamaji, tutapimwa kutokana na kile ambacho Mungu ametuagiza. Mungu ametuagiza. Unajua hata katika kitabu hiki Mungu anatujaribu kuangalia katika kitabu cha Zaburi 50, Zaburi 50 pale mstari Zaburi 50 53 anasema toka mbinguni aliwachungulia wanadamu. Zaburi 53 mstari wa pili anasema toka mbinguni aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kumbe wapendwa watazamaji, tunapoishi katika ulimwengu huu, akili inayozungumzwa hapa ni ile ya kumtafuta Mungu. Ni kweli tunahangaika katika biashara, tunahangaika katika masomo, tunahangaika katika shughuli mbalimbali za kutafuta vyeo na kutafuta kila aina ya maisha. Yote haya ni akili nzuri, ni akili njema, lakini akili iliyo bora kuliko akili zote ni ile ya kumtafuta Mungu. Na kumtafuta Mungu ni kukubali kutii mapenzi yake, kwa sababu sisi wanadamu tutapimwa kutokana na kile ambacho Mungu ametuelekeza kwamba nilikwambia ufanye hivi, imekuwaje hukufanya hivyo? Mapenzi ya Mungu ndiye atakayotupima, kwa sababu hata katika kitabu kile cha Mathayo 7 anazungumza sana pale, anasema Mathayo 7 anazungumza mstari wa 20, tutasoma kuanzia 22 na 22 23. Anasema hivi, Mathayo 7 mstari wa 22 anasema hivi, si kila mtu, anzia mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mapenzi ya Mungu, yale ambayo Mungu ametuagiza, hayo ndiyo tutakayopimwa, lakini tungali hai. Kipindi tunachoishi sasa ndicho tutakachoangaliwa, kwamba wewe unaishi katika ulimwengu huu umefanya nini? Kwa sababu mwanadamu hajaumbwa kwa ajili ya kula na kunywa peke yake, hajaumbwa kwa ajili ya maisha ya hapa, lakini pia ameumbwa kwa kusudi maalum, amtambue Mungu wake aliyemuumba, aendeleze utukufu wake. Mungu amemuumba mwanadamu kwa makusudi maalumu, kwa makusudi maalum. Sasa tutapimwa na kile ambacho Mungu ametuagiza. Neno la Mungu peke yake ndilo litakaotuongoza kutupima sisi wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kutupima sisi wanadamu, neno la Mungu hii. Ndio maana tunapaswa kila mmoja asome neno la Mungu, awe na Biblia, kwa sababu hutakuwa na udhuru kusema mimi sikuwa na Biblia. La, Biblia zimesambazwa dunia nzima, kila sehemu, tena katika vitabu vyenye bei ndogo, moja ni Biblia. Kumbe kila mmoja lazima awe na Biblia. Usiwe na vitabu ambavyo Si Biblia ambavyo vinaweza kukudanganya. Biblia pekee ndiyo kitabu ambacho kinaweza kutusaidia. Sasa tutapimwa, na kwa sababu hiyo katika kitabu kile cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kipindi ambacho una nguvu, kipindi ambacho una uwezo, kipindi ambacho ungali hai, ndicho ambacho unapaswa kutengeneza njia zako, kujenga mahusiano na Mungu, kwa sababu baada ya hapo ni hukumu. Baada ya maisha haya ni hukumu. Sasa maisha haya tulionayo ni ya thamani sana, mpendwa mtazamaji, ni ya thamani sana. Kumbe katika kipindi hiki tengeneza njia zako, tengeneza mahusiano yako na Mungu, kwa sababu baada ya hapo ni hukumu. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana asifiwe sana. Pia katika hiki Mhubiri 12 mstari wa 13, Mungu atatupima. Anasema hivi, Mhubiri 12 mstari wa 13 anasema hivi, Mhubiri 12 mstari wa 13 na 14 anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kumbe tunapoishi tumche Mungu, na kumcha Mungu ni kukubali kuyatii mapenzi yake, kukubali kutii sheria zake, kukubali kutii amri zake, amri zile ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Hizo angalia sana, ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wako, hizo lazima usikubali kuzishika na kuishi kwazo. Yaani si kuzishika tu na kuzitenda kama vile ambavyo, kwa sababu hayo ndio Mungu atakayotupimia. Hatutapimwa na vitu vingine. Hatutapimwa kwa sababu ya sura zetu, hatutapimwa kwa sababu ya mavazi yetu, hatutapimwa kwa sababu ya umaarufu wetu. Tutapimwa kutokana na sheria ya Mungu, tutapimwa kutokana na amri za Mungu, kwa sababu ndiyo impasayo mwanadamu. Yesu anaposema ukinipenda utazishika amri zangu, maana yake kama wewe hutampenda ye, hutashika amri zake, maana yake wewe hujampenda Yesu. Na kama hutampenda Yesu, nani atakayesimama badala ya wewe kukutetea? Nani atakayeweka jina lako katika kitabu cha uzima? Kwa sababu hujampenda Yesu. Kwa nini hujampenda Yesu? Hukukubali kuzitii amri zake. Na amri zake ndizo hizo ambazo Mungu aliziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Hakuna moja ambayo ni bora katika amri zake na nyingine ambayo si bora. Zote ni amri za Mungu, maadamu ziliandikwa kwa mkono wake mwenyewe. Tutahukumiwa kutokana na sheria ya Mungu. Angalia, hebu angalia tena, utaona, utatambua kwamba la, kumbe sheria ya Mungu ni ya pekee sana. Na watu wengi wamefika mahala wamedharau, na watu wanafikiri kwamba bwana tutaokolewa tu kwa neema. Utaokolewaje kwa neema kama wewe hukubali kuzitii amri zake? Tulijifunza vizuri sana, tulisema kwamba neema ya kweli ni ile inayokubali kuyatii mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio neema ya kweli. Sasa tutaokolewaje kama sisi hatutakubali kutii maagizo ya Mungu? Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie, katika kipindi tunachoishi sisi tunachotakiwa kumlilia Mungu, sisi tunachotakiwa kumwomba Mungu ni kutubu tu dhambi, kwamba Bwana, nimeanguka hapa, naomba unisamehe. Bwana, nimemkwaza fulani, naomba unisamehe. Bwana, nimetenda hili, naomba unisamehe. Kila mmoja ajilie nafsi yake, lakini katika maisha utambue sheria ya Mungu, utambue zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika mwenyewe, kwa sababu kwa hizo ndizo tutakazopimwa nazo. Angalia katika Biblia yote hii, mwanzo mpaka mwisho. Angalia mahali popote pale katika Biblia, tutapimwa kwa nini? Tutapimwa kwa jambo hilo.
Yesu anaposema ukinipenda utazishika amri zangu, japokuwa neno hili linaonyesha kama Yesu hamlazimishi mtu. Hamlazimishi. Ni kweli Yesu hamlazimishi mtu kuyatii mapenzi yake, lakini nataka nikwambie kwa namna nyingine ile kwamba wewe mwanadamu kama hutakubali kutii amri za Mungu, basi ujue kabisa wokovu kwako uko mbali, uzima wa milele kwako uko mbali. Torati, Mhubiri Torati 30 pale anasema Mhubiri Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 19 na 20 anasema hivi, mstari wa 20, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Tunapokubali kutii mapenzi ya Mungu, tunapokubali kutii amri za Mungu, ndiyo uzima wetu. Unajua Mungu aliposema mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Uzima ni kutii amri za Mungu. Huo ndio uzima. Unapokubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unakubali kutii mapenzi yake, unapokubali kutii amri zake, amri zake ndizo zile, wala sio zingine, na wala sitakwenda nje ya hapo, kwa sababu nataka Watanzania mpate kuokolewa. Haleluya! Nataka Watanzania mpate kuokolewa na mimi nipate kuokolewa, kwa sababu na mimi naupenda uzima, na naamini ndugu zangu na nyinyi mnaupenda uzima. Hakuna mtu ambaye hapendi kuishi milele. Sasa nataka nikuhakikishie kwamba uzima wetu ni pale tunapomwamini Yesu na kuzitii amri zake, na amri zake ndizo hizo: usiwe na miungu mingine, usilitaje, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina Bwana Mungu wako bure, ikumbuke siku ya Sabato, na waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala punda wala chochote alicho nacho jirani yako. Kumbe hizi ndizo tutakazopimwa nazo, wapendwa watazamaji wangu. Nataka nikuhakikishie kwamba kumpenda Yesu ni kukubali kutii hizi amri. Na ndio maana Yesu anasema mimi sikuja kutangua torati wala manabii, bali kutimiliza. Mbingu na nchi zitaondoka, lakini yodi moja torati haitaondoka hata yote atimie. Mtu yote atakayeondoa moja ya amri hizo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Tulisoma katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka 19, ukisoma kwa wakati wako. Lakini nataka nikulete tena nikwambie kwamba Mungu atatupima. Na tunaposema akili ya mtu iliyo timamu yenye kumpenda Mungu ni ile iliyokubali kuyatii mapenzi ya Mungu, amri zake, kutii amri zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini niwaambie jambo la pekee sana. Tunasifiwe sana. Kumbe ujumbe wa malaika watatu unatuandaa sisi wanadamu wote katika ulimwengu huu kwamba turejee katika ibada ya kweli ambayo Mungu alituagiza, ibada ambayo Mungu aliagiza tangu ulimwengu huu ulipoumbwa, ibada ya Sabato, siku takatifu ya Bwana. Tuachane na ibada za sanamu, tuachane na misa za wafu, tuachane na ubatizo wa watoto wachanga, tuachane kabisa na kuwafanya watu waweze kula vitu ambavyo Mungu amevikataa. Sasa haya yote tunayaona. Sasa ndio hii anasema Babeli, Babeli umeanguka. Mungu anatoa onyo. Lakini katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 20 na 23 anasema nini? Ufunuo 2 mstari wa 20 na 23 anasema hivi. Ufunuo 2 mstari wa 20 na 23 anasema hivi. Ufunuo 2 mstari wa 20 na 23 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Mungu anatuonya tutubie yale ambayo tumepotoka, tukubali kabisa.
Wapendwa watazamaji, wapendwa wa Tanzania, wapendwa wachungaji, wapendwa wahubiri wenzangu, wainjilisti wenzangu, naomba turejee katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Turejee katika neno la Mungu. Tuangalie ni mahali gani ambapo tumekwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Nje ya mapenzi ya Mungu. Turejee katika hilo, alafu tunaporejea tumuombe Mungu toba. Bwana tusamee, tusaidie kufuata neno lako. Mungu ni mwema naye atatuokoa. Bwana asifiwe sana. Na pia katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 12 pale anasema nini? Sasa hatari kama tutakapoendelea kushupaza shingo zetu. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Mnyama ni utawala, katika Biblia utaweza kusoma mnyama ni utawala na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Tunapokubali kumsujudia mnyama, mnyama ni utawala. Tulijifunza hapo nyuma kwamba Mfalme Konstantino alibadili sheria ya Mungu. Alibadilisha utakatifu wa Jumamosi, akahamisha, akaweka siku ya kwanza juma Jumapili. Biblia, mnyama anayezungumzwa hapa ni Roma. Wapendwa watazamaji, mnyama anayezungumzwa hapa ni Roma. Maana yake kama mwanadamu yoyote awaye yoyote atakubali kutii sheria ya Konstantino, sheria ya mnyama, sheria ya ufalme huu, basi atapokea chapa ya mnyama. Hatuta kupokea chapa ya mnyama si kwamba labda sisi ni ng'ombe kama vile ng'ombe wa mnadani, kwamba tutapokea alama fulani chap chap chap. Hapana, ni pale tunapokubali kupokea yale mafundisho ya uongo yakakaa ndani yetu na hatutaki kutubu na hatutaki kubadilika. Tunasema hapana, sisi tutaendelea na mambo yetu, sisi tutaendelea kufuata sheria za mfalme Konstantino. Sasa hapo ndipo unapopokea alama ya mnyama. Sasa Mungu hapendi, kwa sababu moto umewekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mungu hapendi, anataka kutuokoa, ndio maana ametupa neno lake. Sasa neno lake linatutaka tuachane na ibada za uongo, tuachane na mapokeo ya wanadamu, tufuate neno la Mungu. Kama Mungu ametutaka tutunze sabato ya siku ya saba ya Jumamosi, basi tukubali kwa unyenyekevu. Tusiangalie madaraka yetu, tusiangalie vyeo vyetu, tusiangalie umaarufu wetu, bali tuyatii mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo tutakapotuokolewa. Itakusaidia nini ukaupata ulimwengu mzima ukaikosa nafsi yako ikapotea? Hukumu ya Mungu itatupima kutokana na sheria yake, kutokana na amri zake. Yote unayoyaona katika kitabu cha Ufunuo, yote hayo yanamwelekeza mwanadamu aweze kutii mapenzi ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tena, kumbuka mpendwa mtazamaji wangu, angalia katika kitabu kile cha Isaya 24 pale mstari wa 3 mpaka wa 6 pale anasema hivi: dunia hii inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Angalia mwenyewe, dunia hii itapimwa kutokana na sheria ya Mungu, itapimwa kutokana na amri za Mungu, itapimwa kutokana na agano la milele. Sheria ya Mungu iliyoandikwa na Mungu mwenyewe. Wapendwa watazamaji, nataka nikwambie, hebu fikiria, Mungu mwenyewe aliandika amri 10. Jiwe la kwanza amri ya kwanza mpaka ya 4, jiwe la pili amri ya 5 mpaka ya 10. Sasa itakuwaje sisi tukathubutu kubadili sheria ya Mungu?
Sasa hapo ndipo tutakapopimwa kwayo. Ninawasihi wa Tanzania, ninawasihi wanadamu wote katika ulimwengu huu, ebu turejee katika sheria ya Mungu. Ebu turejee katika amri za Mungu. Ebu tukubali kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wetu, na yeye anayesema kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nawaalika wote wote, ndugu zangu wapendwa, ebu sasa tuweze kusimama pamoja na kumwomba Mungu atusaidie kuyatii mapenzi yake Mungu. Yesu yuko kwa ajili ya kututetea na kutusaidia. Yesu ndiye atakayesimama badala yetu katika hukumu ile. Yesu pekee ndiye atakayetusaidia kuyatii mapenzi ya Mungu. Kinachohitajika wewe na mimi ni kunyenyekea na nia ya kuyatii mapenzi ya Mungu ambazo ni amri zake. Tutakuwa tumepona katika hukumu hiyo katika jina la Yesu. Naomba tushukuru na tuweze kuomba. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mtakatifu Baba, Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa sababu tumeona hukumu iko mbele yetu na hakuna jinsi yoyote, bali tusaidie kuyatii mapenzi yako, kwa sababu tutahukumiwa kwayo. Na sheria yako ile Baba iandike katika mioyo yetu. Tupatie nia ya kutunza sheria zako na maagizo yako, tupate kuokolewa. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba ukatubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amina. Bwana asifiwe sana.
Njombe 2020. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, mtazamaji, ni mwinjilisti Andrew Chikwanda huyo akihitimisha neno la Mungu, ambaye ndiye mnenaji mkuu katika matangazo haya ambayo yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV na Star Religion yakitokea hapa mkoani Njombe. Mimi ni Dickson Kanyika, karibu kwa mara nyingine tena niweze kuwasilisha ujumbe wa wewe ambaye umepata kushiriki na mimi. Anasema Bwana Yesu asifiwe, anashukuru sana kwa neno la uzima. Mungu awabariki. Yeye anaitwa Dorin Kiangala kutoka mkoa wa Mara, Shirati Oboke kule. Haya, mwingine anaitwa Reuben Zakayo, anasema kutoka Mbeya, anasema tunawapata vizuri sana. Naendelea kuwafuatilia, mbarikiwe sana. Kwa niaba ya wajumbe wa mkutano huu mimi nasema amina. Anasema amebarikiwa sana na mahubiri. Anaitwa Mama Eli wa Sai Mbeya kule. Anasema mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana kwa neno lako zuri. Yeye anaitwa Jobu Mnofu kutoka Dodoma Uzunguni. Mwingine anasema mahubiri ya mwinjilisti Andrew Chikwanda yamemfurahisha sana na Mungu ampe uwezo wa kuokoa watu, maana hawataki kufuata maandiko ya Mungu kama anavyosema. Naomba ufike Arusha. Anasema haya. Anasema naomba ufike Arusha ili uende ukawalishe neno la Mungu. Anaitwa Lukmai JM. Amemaliza kusema hivyo. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo naomba nihitimishe kwa ujumbe mmoja wa mwisho. Huyo anasema neno la Mungu limemgusa hasa kweli, vijana inabidi tumrudie Mungu. Anasema mwinjilisti, nimekuelewa sana. Haya. Anaitwa Ayubu kutoka hapa Gilgal. Asante Ayubu kwa ujumbe huu ambao umeweza kutuhitimishia kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi katika awamu hii ya pili. Mimi naitwa Dickson, asante Paul Masai kwa kutufanya tuendelee kung'ara kupitia Star TV na Star Religion. Na wewe ambaye pia unaendelea kutufuatilia, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa muda huu ni wakati sasa wa kuhitimisha matangazo haya, lakini nikukumbushe kwamba mkutano huu unaletwa kwako na shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal pamoja na shule ya msingi ya Gilgal. Mwisho wa matangazo haya ambayo yanakufikia kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Dickson Kanyika kwa niaba ya Godlisten Kitomari, msimamizi wa matangazo, na Victor Chacha. Nikushukuru sana, lakini kumbushe nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Kwa heri kwa sasa, tukutane wakati mwingine.
Siku ya leo ni furaha, tumashahidi Sabato siku ya saba yake Bwana. Siku ya leo ni furaha,